Ya kwetu.
Naomba ningashomulavo usiwamini, ukishawapa wanakwenda. Basi jilegeze nikubebe mgongoni, yele. Deka nikudekeze nikutunze kama mboni, yele. Na wakija wapoteze jifanye kama waoni, yele. Kisha niongeze ulivyofunza unyagoni, yele. Oh baby, basi dansi nikuone, oh abanigo amelulu feni. Oh baby, basi dansi nikuone, oh abanigo acheza na mimi. Oya wanangu wa Kigogo, tamose yobo, vunja vunja kidogo, toneshe mikogo, kainama inama.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kama ambavyo nilikuambia kwamba mbeleko yetu ni ya kiutofauti, na ndio maana hata mimi unaniona kwa siku ya leo nipo kiutofauti, ikiwa nimependezeshwa na Madam Swahiba kutoka Swahiba Design pande za Mikocheni mkabala na Mayfair Plaza, lakini Jonijo Hair Tanzania kutoka Sinza Madukani ndio ambao wameweza kunisababisha mimi niweze kuwa na tabasamu la kipekee. Ni Ifa Band ndio ambao tumetoka kuangalia na kupata kionjo kutoka kwao. Ifa Band ni nani na kwa nini wameitwa Ifa Band? La tu nikwambie kwamba ni vijana ambao wameamua kujikusanya kwa pamoja kutumia vipaji walivyonavyo kuweza kutupa Watanzania burudani. Twende tukafahamu mengi kutoka kwa kiongozi wa Ifa Band ambaye ni mlemavu wa macho, lakini licha ya ulemavu alionao wa macho haijawa sababu ya yeye kutokuwa kiongozi. Waliweza kumwamini mwenzao na wakampa dhamana ya kuiongoza bendi hii, na hakika anafanya kazi ambayo inatakiwa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kigori shanipiga roba kabari, natupa kwako dola, ai wengine sina habari, sipendi kuona ukinuna, wewe ndo furaha yangu mie mie mie, ili penzi lako tamu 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wewe ndo furaha yangu mie.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Wanakuita nani?
Naitwa Jafari wa Ifa Bendi.
Mtazamaji anayo hamu na shauku ya kutaka kujua Jafari wa Ifa Band ni nani na kwa nini ikawa ni Ifa Band, kwa sababu tumezoea kuona labda Twanga Pepeta, FM Academia, lakini leo hii tupo na Jafari kutoka Ifa Band.
Jafari wa Ifa Bendi, mimi kama ni rais wa bendi, ndiye mwanzilishi wa kundi hilo bendi. Ilianza mwaka 2008 kwa Ifakara. Sawa, kwetu kwa pia vitu mtaani na gitaa moja tu. Tunatembea tembea mapiga masokoni wapi hivi na hivi. Basi muda wa video kwenda basi ikabidi kukaa chini na vijana wenzangu nikawakusana kama kuendesha kundi la Ifa Bendi ndio hilo.
Ni nani ambaye alitoa jina mkaamua kusema kwamba bendi yetu tuipe jina la Ifa Band?
Kutokana mji tuliozaliwa Ifakara, inaitwa Ifakara, ndio maana tukaitwa Ifa Bendi.
Ifa Band mko watu 7 ama kuna wengine walipungua, mlikuwa wengi zaidi ya
Tulikuwa kama 8, ila mmoja hapo hayupo sasa hivi, kisha kaudi kwa kaudi huko Ifakara nyumbani.
Na nyote ni wazaliwa wa mkoa wa Morogoro.
Hapana, kwetu nitoka watu 6.
Si vibaya tukaweza kutambua kwamba ilikuwaje mpaka ukaamua kupata wazo ukasema tuanzishe bendi ambayo tutaita jina la Ifa Band na mimi ndo nitakuwa rais wao, kwa maana rais anakuwa anabeba majukumu mengi, anapitia vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku ukaweza kusimama imara licha ya ulemavu uone ambao uko nao.
Ndio. Maana mimi kutoa rais wa bendi maana yake si ndio mwandishi wa bendi hii. Unaona? Ndio maana nikaitwa rais wa bendi. Na changamoto yote mpaka kufungua kundi la bendi kama nilivyokuambia, changamoto ya maisha. Si unajua?
Unapozungumzia changamoto ya maisha, kwa maana kwamba maisha wakati upo Ifakara alikuwa ni magumu sana, ama ilikuwa kuwaje mpaka ukasema hapana, kwa sasa kilichopo akilini ni Ifa Band peke yake?
Hapana, si maisha magumu. Ya mimi nitokana hali yangu ilivyo ya ulemavu. Nione ni kazi yangu ndio maalum kunifahami ndio hiyo. Hii ndio kazi yangu nilichagua katika binafsi yangu. Sio kusema kwamba nikatoka hapa kaingia mtaani kuomba omba, sikutaka maisha kama hayo. Ndio maana nikajipangia kwamba nifungue bendi kwa ni support kwa kama kazi, kama ni kazi.
Umetuambia kwamba matatizo yako ni moja kati ya sababu ambayo yamekufanya wewe uweze kuifungua Ifa Band na kuwa rais leo hii. Matatizo haya ambayo uko nayo mpaka sasa ni matatizo ambayo ulizaliwa nayo ama yalikukuta baada ya kuzaliwa?
Hapana, mimi nilizaliwa mzima safi tu fresh.
Kuwaje Jafar?
Baada ya kufika miaka 10 na 12 nilipata kuna ugonjwa unaitwa surua. Ulinifikia usoni, tatizo kanipata.
Kwa upande wa matibabu hukuwahi kuiwahi surua mwisho wa siku ikaweza kukufikisha hapa ulipo?
So unajua wazee wa zamani, unajua sometimes kwa upande kutumia dawa za kienyeji. Sasa kwa hiyo nichelewesha basi hajagundua basi macho nisharibika.
Na hukuwahi kutembelea labda hospitali kubwa ili uweze kupata matibabu zaidi urudi uweze kurudi kama zamani?
Hapana, sijawahi kwenda, siwezi kudanganya.
Na umeridhika na hali ambayo uko nayo?
Nilizika naye mpaka sasa nishalizika, nishazoea, naona fresh.
Mara baada ya kuamua kuingia katika sanaa, familia ilikuchukuliaje?
Baadhi pinda vyanza sanaa familia nyingine wakanikataza kwamba usipende kuhangaisha, lakini mimi kwa kusema hata hapana, sababu nikasikiza familia kwa kweli, unajua maisha yenyewe unaona maisha sasa ni magumu. Basi singeweza kunisupport kama navitakiwa. Lakini kwa waliniweka changamoto kwamba nisifanye bendi, nipumzike tu nyumbani. Kama kula nakula, lakini nini, lakini mimi binafsi nikasema hapana. Wakanikataza, lakini mimi kwa sielewi. Kaza mimi natoroka na zangu ni bendi kama kawaida, natoroka na nimekuwa narudi. Mpaka sasa hivi nishazoea, onyesha nikubalia, acha afanye business zake.
Jafar, uko unatoroka kivipi?
Siwagi, mimi naondoka tu. Na kusana zangu naondoka mkoa Makambako, Mbeya, tunaenda fanya show huko tunarudi.
Na mwisho wa siku unaporudi nyumbani hali inakuwaje?
Narudi fresh, lakini narudi na hela na nini, unaona niko safi, navaa vizuri nguo.
Kwa hiyo ukirudi na pesa tu wananyamaza kimya.
Wanyamaza kimya. Basi kufika saa tamu, kufika muda akasema bana, mwacheni ajangeshi. Na watu wakasema kweli, sababu msimkataze sometimes baadaye nyinyi mtazeeka, mtashinda kumhudumia.
Unaporudi na pesa nyumbani kiasi ya kwamba hela inawanyamazisha watu wote midomo, ile pesa ambayo unakuwa unaiwazia kichwani ni sahihi ambayo unakuwa unarudi nayo nyumbani?
Pesa kwanza ni sahihi, sababu unaweza kufanya chochote. Sababu mtamu sina naweza kuondoka. Sasa naanza kata miezi miwili mmoja. Anambia kazi mimi narudi na nzuri, naweza kurudi 400,000 hivi 5.
Una uhakika gani kwamba hizi nilizozishika mkononi ni 400,000 au 500,000?
Hela sinazijua.
Kwa kuzikamata tu?
Nazijua 10,000 najua, 5,000 najua.
Usiniambie.
Habari ndio hii baadaye.
Producer, naomba hela, naomba hela nithibitishe hapa hapa, naomba hela tafadhali, ili niweze kuthibitisha anachoniambia ni cha ukweli. Naomba hii hapa ambayo mimi nayo, hii hapa ni shilingi ngapi?
Sasa unaingia mtihani sasa hizi.
Hapana, niambie ni bei gani?
10,000.
10,000.
Yeah.
Kumbe unazitambuaga. Alafu kumbe ulikuwa unanitania tu. Kwa hiyo Jafar, kwa nini? Asante. Ameweza kuitambua hii ni shilingi 10,000, pesa halali kabisa ya Tanzania. Asante. Asante sana director. Acha sisi tuendelee na mambo yetu. Tunayo hamu na shauku ya kutaka kujua wakati unatoka mkoani Morogoro kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya harakati zako za kimaisha na mziki kiujumla, ilikuwaje?
Ndio hivyo tukawa nikwambia tuvikae Ifakara pale, bado tukajishauri jamani kwamba ndeni watu wanashauri Dar es Salaam kafanye, kwa sababu kule muziki mtapata support na nini. Na kweli sisi tukaungana kundi zangu tukajadiliana, basi tukafanya kuondoka kule Ifakara kuja kuhamia kuja Dar 2009 kuja kuhamia huko. Ndio changamoto kufanya maisha, ndio mpaka sasa hivi tuko hapa Dar.
Na mara baada ya kufika jijini Dar es Salaam harakati zilikuwaje? Mlikuwa tu mnapiga kwenye kumbi za starehe ama utaratibu mzima ulikuwaje ufanyaji kazi wenu?
Hapana, sisi tuko tunatembea tu mtaani. Kama hivi nenda kama Ubungo pale stendi, tunaingia kijiweni na tunaweka, tunatafuta pesa sasa hivi, tunafanya show, tunajaza watu, tunachangisha michango, mwenye 500, mwenye buku, mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 500. Na kapaa nachangisha, ikifikia kiwango cha pesa tunapiga muziki.
Wewe ni rais wa bendi, kwa maana kwamba kuna mahitaji mengi ni lazima uyasimamie na uyatoe, lakini pia una mke, una na familia ambayo inakutegemea. Unajigawaje kama baba, lakini pia unajigawaje kama rais wa bendi?
Okay. Kwa sasa hivi ndio kama nilivyokuambia, kipato cha zamani sio tofauti. Zamani maisha yalikuwa chini kidogo, sasa maisha yanakuwa ya juu. Kwa nafanya kazi na sasa hivi na bei na kidogo napandisha ya malipo ya pesa. Kwa hiyo ile naipata nikipata 20,000 au 30,000, hiyo inafanya mpango, ingie cheza michezo, nyingine na make me tofauti. Ndio hivyo tena, mke wangu naye anafanya kazi. Basi tukimake mwisho mwezi tunafanya maisha yetu.
Na mkeo anasimama vipi kuhakikisha kwamba mumewe unabaki kuwa imara, hautoki nje ya mstari, unaendelea kufanya kazi na maisha yanaendelea kama kawaida?
Mke wangu ananijua staili zangu na tushazoeana kwa sababu tangu nimchukue sana miaka na mwaka wa 4.
Na tangu unaenda kumuoa, kwanza aliridhikaje kusema mimi nakubali kuolewa na Bwana Jafari licha ya ulemavu ambao yuko nao, lakini mimi ndo nishampenda na nitaolewa naye?
Hiyo ndio kwa hivyo kwamba nilienda mwanzo kupiga show. Pia mwanzo show basi unajua tena katika maklabu humo. Basi alilizia mwenyewe jinsi alivyofanya na fani zangu basi kalizika.
Ulimpiga gitaa sana ni?
Hapana.
Tuambizane.
Muziki tu alikubali.
Atoto ndizi maini, yani sana nyatajo. Ah, oh gaga, ah, eh. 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 Basi waoneshe, waone, waoneshe, waone, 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 basi waoneshe.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Tunavyojua kisheria bendi lazima iweze kusajiliwa ili muweze kupata haki zenu inapotokezea mmedhulumiwa labda kwenye show mbalimbali. Kwa upande wa Ifa Band, mlishawahi kuisajili bendi hii? Inajulikana kisheria kweli?
Sisi tunisajili BASATA.
Wanawatambua vizuri na kibali cha kazi mnacho?
Tambua vizuri sana. Vipo vyote. Ndio maana tunatembea na bado tunajivuna tembea mkoa na wote sisi tunaingia.
Mlishawahi kuandaa show yenu nyinyi kama nyinyi, mbali na kupiga tu katika sehemu tofauti tofauti?
Sisi wazazi kama nakwambia tunapiga sasa mikoani. Tunaweza kaandaa kule ukumbi au tukaalikwa na mtu tukafunga klabu yake. Tunaenda tunafanya show tunarudi.
Nikikuangalia umeweza kukishika chombo hiki, hili ni gitaa. Ilikuwaje mpaka ukaweza kulitambua hili gitaa, na inachukua muda gani kuweza kukariri wimbo kichwani ukaweza kupiga kama ambavyo unaupiga?
Tukana na unajua hii mambo tukana na space yako ya kichwa. Unaweza ukakadi nyimbo ukaipiga leo kwa leo. Kama tukana na nyimbo ilivyo ugumu wake, usingeweza akachukua hata wiki siku mbili tatu kujifunza nyimbo kujua. Tukana ugumu, tukana kichwa chako kilivyo, kichwa jinsi kilivyo convince kuclaim kitu haraka.
Si vibaya tukaweza kutambua zile changamoto na magumu ambayo unapitia katika kazi yako, aidha ikiwa ni nje ya mkoa wa Dar es Salaam au hapa hapa katika maeneo tofauti tofauti.
Changamoto zipo kama hivi na vitembea katika mabaa, tunaweza tukaingia baa fulani, mwenye baa katozia bana, sitaki makelele, wateja wangu wapige makelele hapa nini, basi tunaondoka tunaingia baa nyingine, mwingine vile ni zote tunachukua tunapewa baa tunapiga. Ndio changamoto tunazipata hizo nyingine. Hasa kuna sometimes sisi hatuna usafiri, sasa tunatumia sana daladala. Sometimes unaweza kupanda gari kuona kwa sababu bana gari langu lijaa bwana, shukeni bwana. Nashuka sina panda gari nyingine, basi ndio changamoto tunapata za maisha, ndio hivyo katika mitaa.
Na ukisimama katika nafasi yako ya urais sasa, tunaiona wapi Ifa Band mwaka mmoja ujao, yale malengo ambayo umejiwekea wewe kama wewe?
Malengo jiwekea mimi kama mimi bwana, mpango wetu kwamba sasa hivi tuna bajeti kwa tuongeze vifaa kwa bendi kubwa, kwamba iwe bendi kubwa zaidi hapa. Ndio ratiba yetu sisi, ndio malengo tuliwekea.
Endapo kuna mdhamini anakutazama muda huu hapa, ni neno gani ambalo unataka kumpa?
Nini kwa kumpa mimi kitu kimoja, tunaomba tumsaada, tusaidie vyombo hatuna. Nao kama mtu meneja yupo kwa meneja, si meneja tunahitaji vile vile tupate support ya kutusukuma zaidi kutoka zaidi hapo kwenda mbele.
Na bendi yenu nyinyi haichagui nyimbo ya kupiga za Tanzania, za nje ya Tanzania.
Tunapiga nyimbo zote tu, baadhi nyimbo tushajifunza tunapiga, tusijiweza kufunza ambayo yeye hatuwezi, lakini tuzijifunza zote tunapiga zote. Nyimbo nyingi tunapiga za mchanganyiko, bongo flava za kizamani, zote tunapiga mchanganyiko.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, wanenaji walinena kwamba Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Huyo ni kiongozi wa Ifa Band ambaye amepitia changamoto nyingi, mafanikio pia, mambo mengi tumetoka kuyasikiliza kutoka kwake. Lakini binafsi yangu sikuishia hapo. Nilipata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kupiga stori mbili tatu na hawa wenziwe ambao wanafanya nao kazi. Tupate wasaa wa kuweza kuyasikia mengi pia kutoka kwao.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Hii ngoma nataka nijue, kabla ya kuwa ngoma kuna vitu gani na gani hasa ambavyo unakuwa unavizingatia?
Hapa vitu tunazingatia, kwanza cha kwanza ni kuna ni mti. Huu ni mti ndani umechongwa kama kino hivi, kile kino cha kutwangia. Alafu sisi tunakichukua hiki tunakitengeneza, ndio tunafanya muundo kama kutengeneza ngoma. Kwa hiyo hapa kuna mti huo, alafu baadaye tunachukua na ngozi ya ng'ombe, Tunakuja tunatengeneza, ndio inapatikanika ngoma hii.
Okay. Tofauti na ngoma, ni chombo gani ambacho chingine unakiweza ama unakimudu?
Mimi napiga ngoma, naimba na idea ya kupiga bass.
Bamoto Bakongo.
Ndio vile naitwaga Runi Tangane, mtu ya watu mwenye mesauti.
Mi nataka nipate ladha kidogo.
Kwa mzee Jeff au sio?
Ehe, kiongozi wetu, hebu tuambie, licha ya chombo hiki, nikikupa ngoma unaweza kuipiga kweli?
Labda kwa cha nyongeza labda hii kwa labda bass guitar inagusa gusa ile.
Ah, wewe umebezi tu kwenye magitaa magitaa.
Mimi mambo magitaa mimi ndio sana tu.
Okay. Si vibaya tukaweza kusogea mbele zaidi na tukaweza tukatambua kwanza aina hizi za vyombo ambazo wanazitumia. Asilimia kubwa kama hiki ambacho tunakiona kimekaa kiasili asili, ni tofauti na vile vya kisasa. Hii ni kamba ambayo inatumika pia kuanikia nguo majumbani. Hebu tuambie, ufundi huu ni nani ambaye ametengeneza hiki?
Hiki kitu nimetengeneza mimi mwenyewe hapa.
Uliwaza kitu gani hasa mpaka ukaamua kutengeneza kitu kama hiki?
Hii ni ngoma ya makabila ambayo wanatumia kwenye ndani ya Tanzania yetu, ndani ya mikoa ya Tanzania yetu. Hiki chombo kuna sehemu nyingine ukienda kama Songea wanaita ligambusa.
Ligambusa lina maana gani?
Ni ngoma asili ambayo labda wenyewe wameamua kuita tu jina ile wakaita ligambusa.
Ngoma yako unapata na kigoda umo umo?
Ina kiti umomo.
Hebu tuambie jinsi ambavyo unapiga na kulia hivi, unaendaje ama unaendanaje na zile ala za muziki?
Ala za muziki nazipata kutokana, kwanza lazima ujue sauti za gitaa ambazo zinapigwa. Kwa hiyo mianguko ya gitaa ambayo imeanguka, mimi ndo nafuata bass kuipiga na
Na tumeona nyimbo ambazo mmeziimba ni copy. Hebu tuambie, inachukua muda gani kuweza kuzikariri nyimbo kiasi ya kwamba mkaweza kuzipiga vile ambavyo inatakiwa kutokana na vyombo vyenu hivi hivi?
kwanza sisi tunachofanya kwa tunaisikiliza nyimbo, kisha tunakaa chini na kufanyia mazoezi. Inaweza kachukua kwa muda kama siku 2 au siku 3 hivi nyimbo kwa maisha yote tumeshaimaliza kufanya mazoezi.
Mmetisha sana.
Ndio.
Kuna muda sauti ilikwama, ilikuwaje?
Inakuwaga tu ni changamoto kwenye kazi.
Ana sauti nzuri sana, lakini hebu tuambie, kabla ya kuweza kwenda kufanya show, ni hatua gani ambazo mnakuwa mnazichukua?
Kabla ya kwenda kufanya show tunafanyaga mazoezi au kuna kitu kinaitwa rehearsal. Ya, kabla ya show tunafanya rehearsal, baada ya kufanya rehearsal tunajiandaa, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunaenda kufanya show.
Sauti zenu zinakuwa ni tofauti. Unaimbia sauti ya ngapi?
Mimi naimba moja.
Namba moja, ambaye anakutazama anayo hamu ya kutaka kujua namba moja ndio sauti gani, maana wengi tunalijua bezi tu.
Wanajua wenyewe wanataka laza kidogo.
Ewa, itakuwa umetisha.
Asosie na ngai gara ninge monoka boilo kutaye fule pa biso biso belo kule alobaka te kusinge bai ivi movi bakotele ngai nenili odhali fadha mbeto nazali nini.
Hatari fire.
Hatari sana, moto wa danger.
Wenyewe hapo anakuambia kwamba laki sio pesa, kwa hiyo unaweza ukatoa nyingi zaidi hiyo. Fally Ipupa, Tanzania kuna shabiki yako mkubwa sana. Kuna muda ujamani nilimwona alikuwa anajiona kama Davido.
Hapana, ujue ni kujiamini kwanza cha kwanza, afu kujijua mimi ni msanii, yani naweza kufanya chochote. Kwa hiyo lazima ujiamini, muonekano, yani ule ushajua na muonekano. Kwa hiyo unajiachia, una relax. Yeah.
Hebu tupe kidogo vile ambavyo unatupigia hapo basi, waonyeshe, waone.
Labda ni lavalava maana ninazo
Kwanza nani aliwaambia kwamba kabla ya kuimba mwe mnaramba ramba midomo nani?
hizi swaga.
We swaga.
Kuwa na swaga.
Haya, twende.
Ana shepu bufaro, mwendo kama kanyagi chini, hakanyagi chini. Ah, jonjo kangaro, kafungasha dabo kibini, dabo kibini, anagula bia tende, kifuani dodo, pembe kipota boda ina nyange.
Sauti ya ngapi ambayo umeimba?
Yo, mimi naimba namba 2.
Ni msanii gani ambaye unampenda na unapenda sana kufuatilia nyimbo zake?
Lavalava.
Kwa nini Lavalava?
Lavalava nampenda kwa sababu ni msanii ambaye ananiconvince, ni mtu ambaye alipitia madrasa. Ya, na mimi nimepitia madrasa, kwa hiyo napenda toni yake, napenda mziki anaofanya, napenda kila kitu ambacho anachokifanya kwenye mziki, ambacho anafanya kitu ambacho kinakuwa good nice.
Hivi ilishawahi kutokea siku umeimba ukaimba ukatoa sauti yako ya uvunguni kabisa, lakini bado ukamwona mtu amenuna na kutolea tu macho?
Yeah, sometime mziki inakuwa ni just like a feeling. Sometime mtu anakuwa hayupo kwenye vibe ya kusikia mziki. Labda huko nyumbani kwako alipotoka wamegombana na mke wake, au imekuwa na changamoto fulani fulani ambazo zimetokea. Kwa hiyo anataka aende bar atulie mwenyewe, hataki kusikia kelele yoyote ya mziki yoyote. Kwa hiyo sometime inatokea, lakini ndo kuna kitu kinaitwa ushawishi, kumshawishi. Sometimes unaweza kwenda kwenye bar, kila mtu pale ana changamoto zake kwenye bar, lakini sio wote watakuwa hawataki mziki. Kuna baadhi ya watu wengine ambao wanahitaji kusikiliza mziki. Kwa hiyo unavyoona unaimba, wanakutunza, kadri unavyozidi kuimba, yule nao unazidi kumshawishi mdogo mdogo. Kwa muda ule wa kwanza anakuwa hajapenda, lakini unavyoona umeimba labda lisaa lizima, watu wamekutunza, watu wamekubali mziki ambao mnafanya, unashangaa naye ndio moyo unafunguka, anasahau yale mawazo ya nyumbani, kwa sababu mziki ni dawa pia. Katoto nyakanga kamemzidi somo na kungwi, chumbani kiranga kinaishaga komo kirungi, nisakata makirikiri kuniwashaka piripiri, fundi ya swame kithiri kunipa nilewe, kwasa kwasa ndani pingiri za kukata zaga kashiri, nani yaswa unafikiri kama si wewe, nichezeshe kidaruso si kwa manane, vanga nikande kipanda uso tufunikane, nipitishe bodala huko tukakutane, siepini wao puto wasijichanganye watapasuka. Wasafi hodari,
Hodari wa vipindi,
Wasafi hodari,
hodari wa vipindi,
na Wasafi hodari, kuburudisha hodari, na Wasafi hodari, sema Wasafi hodari.
hodari wa vipindi, hodari wa vipindi, hodari wa vipindi, hodari wa vipindi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Inawezekana lipo neno ama lipo jambo ambalo sisi hatulifahamu. Ukiwa kama katibu wa Ifa Band, nikupe hii nafasi ya kuweza kuliwakilisha katika jamii.
Sawa sawa, nashukuru sana. Ni jambo kubwa, najua mengi yameshaongeleka, ameongea Jafari, lakini kuna mambo tena yapo kutokana kwamba tuna miaka mingi sana sisi tupo hapa Dar es Salaam au mikoa mingine wote tunazunguka, lakini bado kama vijana tunajitolea kuhangaika wenyewe, tunajishughulisha wenyewe kutafuta maisha na kazi yetu kama hii. Lakini kuna watu wengi wanasemaga kwamba vijana mnavyojitoa, watu wa serikali wanawaona, mnaweza mkapata msaada wakawasaidia kwa lile jambo kwa mnalitaka nyinyi na kukizi maisha yenu na kujua lengo lenu kubwa ni nini. Lakini miaka mingi sana nazidi kwenda, sisi bado tupo na miaka kama 10 tupo hapa. Mpaka nafika kipindi kuna watu wengine wanasema vijana hawataki msaada, naona wanataka kutembea tu mtaani hivyo hivyo, hawataki chochote. Lakini sisi tunahitaji msaada sana, tunahitaji watu tusaidie, tuwe kama wasanii wenzetu wakubwa.
Na endapo mtu anaamua kuwasaidia ama anaamua kuwa na ukaribu na nyinyi, anawapataje?
Sisi kutupata ni rahisi sana kwa sababu kwanza tupo hapa Dar es Salaam, alafu tuna mawasiliano, sasa tunazo namba za simu na vile vile kwamba bado tunaongea kwenye labda tuna kama kiongozi wetu tunasikia tu kama labda mkuu wa mkoa, kiongozi Makonda anatoa misaada kwa watu wengine, wasanii wengi au kwenye mambo mengine, mashuleni, mahospitalini, sehemu nyingi. Lakini na sisi vijana tunahitaji msaada wake kwa sababu kama hivi tumisha sisi kwa tuna nyimbo yake tumefanya surprise, tuna nyimbo yake tumeitengeneza tangu mwaka jana.
Kiongozi makini Mola katuletea, kwa chochote wananchi tutamtetea.
Makonda, Makonda, ni yeye, ni yeye, Makonda, ni yeye, ni yeye, Makonda. Mti wenye matunda akosi kupigwa mawe, kaka yetu Makonda utazidi kuwa nawe. Upo kama nabii kuijenga Tanzania, upo kama nabii uwatenge wasanii kukomesha madawa ya kulevya, ajira kwa vijana, Makonda yawe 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 yawe. Lakini kufika kwake yeye au kuwapata watu wa karibu yake kumpelekea ile nyimbo naye aisikie, kwa sababu najua akisikia anaelimisha nyimbo nzuri, anaweza akatusaidia kitu, akajua kabla vijana kuna kitu wanahitaji. Wanamuziki wenzetu wakubwa wengi naye sasa hivi nao wameshakuwa na pesa nyingi, tunahitaji nao tusaidie wanamuziki wazao tulikuwa na hali ya chini, kwa sababu tunahitaji na sisi tuwe kama wao.
Mawasiliano yenu ni yapi endapo mtu ataamua kuwatafuta moja kwa moja?
Tuna namba za simu naweza kuwatajia, kuna 0689 19 7171.
Mbeleko ndani ya kwetu.